Salum, tukiangazia engo nyingine, mmepambana sana na Damaro. Yanga wanashinda kesi wakiwa hawajachoma mafuta kwenda Karume. Mmezurura sana Karume, kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, mmekwenda sana kufuatilia shauri lenu ya kwamba uhalali wa uraia wa Damaro Camara, kiungo wa shoka kutoka Young Africans, lakini mwisho wa siku shauri lenu limetupiliwa mbali, halina mashiko. Ili mnalizungumziaje?
Ile kesi ya Damaro ile ilikuwa ujanja ujanja na ngai. Pale kulikuwa hakuna kesi.
Mmeshindwa.
Nasema pale kulikuwa hakuna kesi. Sisi hapa watu wa football toka long time kitambo tupo kwenye mpira. Sisi tunajua zile pale zilikuwa ni propaganda tu. Kwa sababu walituambia tarehe 27 mwezi wa 3 kadi za kutoka. Sasa wakaona kadi hamna. Tutawaambia nini? Ndo akatuingizia mambo ya Damaro. Yaani wakatupoteza huku watakotelea mambo ya Damaro. Pale kulikuwa hakuna kesi. Sababu sisi tunajua kabisa pale kesi hakuna. Ila tu pale watu tu ile kama anajitekenyea afu anacheka yenyewe. Sisi tunajua kwamba kulikuwa hakuna kesi. Ile pale kulikuwa Damaro ili mali sasa sisi tusiulize kwamba hizi kadi tunaanza kupata lini. Lakini sisi bado hatuchoki, sisi watu wengine wenye akili bado tupo, tunasema vipi? Kadi lini tunataka? Tarehe 27 mwezi wa 3 umeshapita. Leo tarehe 3 leo mbona kadi hatupati?
Na aliyesema tarehe 27 ni nani?
Mzee wetu Mangungu, Gungu boy. Gungu boy. Ndio ametuambia kadi tarehe 27 mwezi wa 3. Leo tarehe 3 kadi hamna. Mnatuletea Damaro. Acheni ujanja ujanja bwana.
Tunafuatilia haki, nyinyi mnataka haki.
Haki ya nini bwana? Tuleteni kama kitu ushahidi. Tarehe 27 weka kadi tuzione. Kadi hamna. Unatuletea habari za Damaro. Oh, tuna kesi Damaro. Damaro kwenye sasa hizi iko wapi? Wewe shamba Mtanzania, basi ungemwacha na Mtanzania yake tuende kupiga. Yule ni kazaliwa Bugando.
Mbongo.
Bugando mwanzo kazaliwa yule. Si najua yule ni Msukuma original kabisa.
Nayo kabisa.
Yule ni Msukuma kabisa yani. Sasa kwa hiyo sisi tunachosema, sisi tunahitaji kadi. Lini kadi mnatupa nyie? Afu lini transformation inamalizika? Sisi tunataka tuingie katika mfumo wa hisa tupate viwanja hivyo. Sio mnatuletea mbwa kiuni bwana, ujanja ujanja huo.
Unazungumza na viongozi sasa hapo.
Si ndio mwambia mzee wangu Mangungu boy. Acha ujanja ujanja, unatupelekea kesi ya Damaro, nani Damaro, kuna kesi mle bana, yule Mtanzania halisi, kazaliwa Bugando, Msukuma. Wewe unatuambia oh, kesi ya nini bwana? Hebu tunataka kadi bwana. Mnatushesha nini bwana? Mpaka leo tarehe 27 imepita. Mpaka leo kadi hamna. Acha ujanja ujanja. Ulituambia tarehe 5 mwezi wa kwanza imepita. Tarehe 27 mwezi wa 3 imepita. Kadi hatuzioni. Mnatuletea mambo ujanja ujanja. Hebu acheni ujanja ujanja. Mara mnamtuma Jeruti yo anajenga uwanja. Yote kutuzuga zuga ni. Acheni kutuzuga bana. Tunataka kadi.
Sasa kadi za wanachama.
Tunataka kadi, tunataka transformation ikamilike. Kamilisheni. Acheni ujanja bwana.
Kumbe la Damaro ilikuwa ni kivuli tu cha kujificha.
Cha kujificha humu ili mradi watu tusizungumze, lakini sisi tunawaambieni kabisa tunahitaji kadi, tunahitaji transformation ikamilike. Na katiba mshapewa. Mnafanya nini mpaka leo? Acheni huni bwana. Tunawaambieni kabisa. Hayo mambo namna tutakuja kuwatonya hapa maofisini kama mnashindwa kufanya kazi bwana.
Salum, kwa kumaliza, unazionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa ikiwa back to back na zungumza kwa maana ya wananchi mara baada ya kumwongeza Morin, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerejea kwenye kikosi na wale ambao walikuwa hawapati nafasi wamerejea kwenye kikosi kwa maana ya Jonas Mkude, lakini vile vile Shua Boy na Faridi Musa Maliki. Lakini vile vile unazungumzia Laurent Depu ameanza mazoezi mepesi sambamba na Ibra Bacca Koplo. Wananchi wanarudi na spidi ya aina yake mara baada ya tathmini. Unazionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
Sisi ubingwa narudia tena Isa. Ili leo ile mara ya mwisho leo kuniuliza na mara ya kwanza leo kuniuliza swala la ubingwa. Swala la ubingwa Simba sasa hivi bado kukabidhiwa tu kombe lake. Nakwambia tena ukisha siku nyingine ukiniuliza Isa utachezea makofi. Nakwambia kweli.
Lakini mko nyuma ya alama ya dhidi ya wananchi.
Nimekwambia leo ile mara ya mwisho kuniuliza habari za ubingwa. Nakwambia tena Simba sasa ndio ubingwa. Sasa hii swala la ubingwa kuja kuniuliza tena siku nyingine, mimi sitakuchelewesha, utakula ngumi na makofi juu.
Kaka, risiti zinabaki hizi mwisho wa msimu nisije nikakuuliza ukaruka kaka.
Nakwambia vipi? Hili swali leo la mwisho. Ina maana siku nyingine tukiongea mimi na wewe usiniulize habari za ubingwa. Bingwa safari ni Simba Sports Club. Ubingwa tunaamu nao sana. Miaka 4 tumemwachia yule nani
Nani mbabe wako Yanga?
sio mbabe. Mzee wa kupuliza dawa vyumbani. Kupuliza vyumbani Dawa FC. Yule pale alichukua mara 4 mfululizo kwa sababu ya ujanja ujanja. Kupuliza dawa vyumbani ndo akachukua mara 4 mfululizo. Safari hii timu haziingii kwenye vyumba, ndio maana unamuona oh, sijui nini timu hana timu mbovu. Kwa yeye anategemea kupuliza dawa tu.
Salum, maliza na lolote kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club hivi sasa, wale ambao wako katika maandalizi kuelekea katika mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club ambao wao wanakuita mshangazi kwa hivi sasa.
Mimi ninachowaambia kabisa, Jumapili Azam yatakufa 3.
Bila ubishi wowote yani. Yaani wakae wakijua Azamu sisi hapa tunataka ubingwa, kwa hiyo tunaomba tusamee sana. Kipigo kiko pale pale. Wana Simba wenzangu kwa wingi tusogeni Azam Complex tukaangalie burudani. Sasa hivi Simba katika Tanzania ndio timu inayocheza mpira mzuri, mpira wenye raha. Hata ukikaa kwenye TV na mlei ukiangalia Simba unaona pale Arsenal na Man City wanacheza. Hii ndio Simba Sports baba.
Huyo ni Salumu wa klabu ya Simba amemaliza hivyo kama si kutamatisha, na ameweza kuzungumza mengi hususa amegusia mchezo kuelekea dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mara nyingi mechi hizi ndio huwa zinaamua hatima ya ubingwa. Ulikuwa na maoni yapi? Tuachie hapo chini kwenye comment section. Hii ni Sauti ya Mamlaka, langu jina ni Njiva Osman. Sina la ziada kutokea hapa maeneo ya Kiziwani na sign out mpaka wakati mwingine na bye bye. Salum. Karibu mwanamichezo kokote pale ulipo, hii ni Sauti ya Mamlaka, tunazungumza michezo kokote pale ulipo. Niko na Salumu, shabiki mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, hususan siku ya jana wameshuka dimbani na kucheza dhidi ya wana Mangush, wagosi wa kaya kama si wagosi wa Ndimba, Coastal Union, na wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Stori nyingi ambazo zimeibuka siku ya hapo jana, Neo Maema akiibuka mchezaji bora wa mchezo wa siku ya hapo jana, lakini kiwango cha Libasse Gueye tutakwenda kuzungumza kiundani kabisa. Ungana nasi hivi sasa. Salum, kwema kwanza?
Kwema ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh. Kama hivi ulivyoona jana tulikuwa kwenye mazoezi.
Jana?
Jana tulikuwa kwenye mazoezi ya ule Coast, yani tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya Jumapili na Azam FC. Maana yule Azamu alichotufanyia tarehe 7 mwezi wa 12, yani mpaka leo bado vipo katika vichwa vyetu. Umeelewa? Kwa hiyo bwana Azamu sisi bwana ulichotufanyia tarehe 7 mwezi wa 12, uhakikishe bwana Jumapili sisi tunapokuja hatuwezi kukuacha salama. Tunakwambia kabisa Azamu, hatukuachi wewe salama. Sisi tuna hasira sana na wewe. Na sisi hapa Azamu tunakwambia kabisa sisi tunahitaji ubingwa. Kwa hiyo kama tunahitaji ubingwa, wewe uweze hautakiwi kutuzuia tusikupige. Azam tunakwambia kabisa sisi tunataka ubingwa. Sasa kama tunataka ubingwa, wewe hutakiwi kutuzuia sisi tusichukue ubingwa. Lazima sisi tukupige kwa Jumapili. Ndio hivyo.
Lakini mechi ya jana inaelezwa ya kwamba ni mechi ya maelekezo, kwamba mliokutana ni familia. Hili unalizungumziaje? Ni kwamba Coastal Union wanapokutana na ninyi hawatoi ile quality ambayo wanaitoa kwenye michezo mingine, hasa wanapokutana na mpinzani wako kwa maana ya Young Africans. Ni kweli wewe na Coastal Union mambo ni bam bam kwa maana ya familia?
Yaani kwanza wapo ungetaka kujua kwanza mpira wa Tanzania huu mpaka sasa hivi inabaki kule nafasi ya 5, yani huko Afrika inakuwa ligi yetu iko bora namba 5 kwa sababu ya Simba. Simba anapocheza mechi zake zote kabisa, ukiangalia mpira unaochezwa na Simba ni unajua kabisa hapa hizi mpira wapo wanacheza kama utafikiri timu za Ulaya. Yaani labda Madrid anacheza na Barcelona, umeona Manchester anacheza na Arsenal, au Chelsea anacheza na Man City. Yaani ndio Simba anapocheza, hata akicheza na Pamba, akicheza na Coast, yaani akicheza na timu yoyote. Wewe kabisa unaona ile mpira unaochezwa ni unaona kabisa ile level mpira hapo unapigwa mpira wa kweli. Au sio mpira makando kando, sio mpira ujanja ujanja. Yaani Simba hatucheze mpira ujanja ujanja. Sababu sisi shule yetu jana tulicheza kimazoezi. Yaani jana tulikuwa kwenye mazoezi kwa ajili ya Azam kama nilivyokuambia. Yaani ni mazoezi kwa ajili ya Azam. Hatukutaka kutumia nguvu sana. Na jana tukiamua kucheza sana tutumie ile nani sasa? Tuweke booster kabisa. Yule kosi jana angekufa hata 10.
Yule Costi?
Angekufa hata 10 kama jana tungeamua tuweke tucheze mpira kweli kweli tuweke. Lakini jana kwa watu unaona kabisa mazoezi nini, mtu kaeka pale kaeka huku. Umeona yalikuwa ni mazoezi. Lakini tunawaambia kabisa yale ni mazoezi ya Azam. Na mpira wa Tanzania Simba ndo anaubeba. Kama Simba naye aseme acheze mpira wa chupli chupli, ina maana sasa sisi sasa tunasikia ligi yetu ya 50. Yaani Simba tu akisema bana acheze mpira chupi chupi. Ligi yetu tunasikia ya 50. Kwa sababu hamna tena mpira zaidi ya Simba ndio mpira unatia ladha kuliko timu nyingine zote zikicheza.
Inasemekana Libasse Gueye performance yake imeshuka kwa siku za hivi karibuni. Tangu atoe man of the match katika mechi mbili zile za nyuma, sasa hivi kiwango kinaonekana kama hakiko kama mwanzo. Hii inasababishwa na nini na unalizungumziaje?
Yeye mwenyewe atakiwa ajiangalie kwa sababu sasa hivi yule Mpanzu ameshachukua bilioni. Sasa ile bilioni aliyochukua inatakiwa ifanyie kazi. Na ule Mpanzu kiwango chake kikifika 50% tu, yule basi anaweza akakaa benchi. Kwa hiyo ajiangalie mwenyewe, ajipambanue mwenyewe.
kwenye kichwa chake apambane.
Jana performance yake umeionaje?
Jana haikuwa nzuri sana kwa sababu kuna moja ile kabakia na goli anapiga juu. Ile mimi mwenyewe kama unaniekele mimi natikisa nyavu niko pembeni kwenye kibendera nachangilia. Sasa yeye nashangaa kaubutua tu juu. Lakini haikuwa shida. Sisi tunachosema tu Simba sasa hivi ina wachezaji wazuri. Ina maana hapo kama kiwango chako kishuka kidogo kuna mtu anaweza akaja akakava. Ina maana kama Mpanzu kiwango chake kilishuka watu akaja akakava. Kwa hiyo kama Tali Basegeli kiwango chake kitashuka, basi kuna watu watakava kiwango chake na mpira Simba itaendelea kusonga mbele. Ubingwa tunautaka. Na safari tumwachie mtu ubingwa.
Ubingwa?
Tunautaka na tumwachie mtu. Tuna shida nao. Miaka 4 tumekaa bila kushangilia.
Mna shida na ubingwa.
Nakwambia miaka 4 tumekaa bila kushangilia. Safari ubingwa tunautaka mwaka huu. Na tunauchukua. Hakuna kutuzuia.
Mechi 6 ndani ya siku 16. Tutatarajia na ninyi mkilia na ratiba kwa sababu mlikuwa mkiwacheka wapinzani wenu.
Ukiona mtu analia na ratiba unajua hana timu huyo. Sisi tunalia na ratiba kwa sababu gani? Sasa sisi tunatoka hapa tunampiga Azam, tunaondoka tarehe 9 tunakopo Arusha. Arusha tutampiga TRA tarehe 15 Fountain Gate, tunamalizia kwa nani? Kwa Ruangwa hapo. Umeelewa? Na Mungo. Yaani hizo zote hizo pointi hatuziachi. Hatumwachi mtu yote pointi yoyote. Nilishakwambia kabisa. Lakini sasa tunatoka huko sasa, tunarudi katika uwanja. Matajiri wasiletee ujanja ujanja. Umenielewa? Mimi nakwambia kabisa, kama Mohamed unataka kujenga uwanja, jenga wewe nani Jayrutty, jenga msako cha malumbano. Sisi mambo ya kuongopeana hatutaki. Sisi sasa tunahitaji uwanja. Kama kweli mna nia ya kujenga, mtujengee uwanja. Sio mnatuletea chupi chupi, hatuzihitaji. Umenielewa? Sasa sisi tunachotaka nini? Uwanja. Wewe Jayrutty una bilioni 5, wewe Mohamed Dewji una 30. Chukua hizo 35 na kwa 35 tujengeni uwanja ili tukae kwenye viti. Sio mna wewe Jayrutty na wajenge uwanja wa bilioni 5, ina wale ukatuweke kwenye mabenchi, tukae kwenye mabenchi. Usilete mambo afa Jayrutty usitaki kutuletea ujanja ujanja. Umeelewa? Mpaka leo Iliza bado hujatuletea. Huu mwezi wa 6. Je, nani hujaleta? Leo unakwenda China kule unatuwekea nani? Wewe unaenda kutengeza unatuletea ramani ya uwanja wakati hata sehemu ya kujengea hamna. Mbona unataka kutuletea ujanja ujanja? Tuletee kwanza nani? Basi la Iliza. Au ndio tujue kwamba kweli Jayrutty unaweza ukajenga uwanja. Usitaki kutuletea ujanja ujanja bwana. Sisi ujanja ujanja hamna, ujanja ujanja uko Yanga. Yanga kule wanaitoa mpaka nani? Magreda yanapekwa Jangwani pale, wana uwanja unajengwa pale kwenye maji, hawajengi. Sasa naye Jayrutty unataka kutetea ujanja ujanja huo. Sisi ujanja ujanja hatutaki bwana. Kama unataka kujenga, kaa na Mohamed, kaeni mtujengee uwanja kweli. Sio mnatuletea ujanja ujanja. Kama unataka kutetea ujanja ujanja, sisi tutatuinueni hapo. Sasa tuangalieni nani kama nyinyi mna hela mna nini. Sisi tunaheshimu hela zenu. Lakini sasa mtuletee ujanja. Kama mnajenga kwetu jengeni. Sio mnatuletea mambo ya kiuni bwana.
Azam wanakwenda kuvaana na ninyi siku ya tarehe 5 kwa maana ya kesho kutwa inshallah panapo majaliwa. Utakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani kwa mtazamo, jaribu kuangalia kwa haraka haraka.
Mpira wa Azam na Simba wewe utakavyoona kama vile unaangalia katika nani mechi za Ulaya yani labda kama vile anakutana Real Madrid na Barcelona ndio utakaona mpira kesho kutwa. Mpira wenye ladha, mpira utakuwa mtamu, mpira utakuwa wenye furaha zote. Yaani maana utakuwa unaangalia mpira kabisa unaona hapa bwana mimi hapa naangalia mpira napata burudani. Yaani mpira wa Azam na Simba pale hakuna kuachiana. Sio kama ule mpira uliochezwa siku ile ya Azam na Yanga uliona kabisa ni hapa wote walikutana wote wabovu watupu. Lakini Jumapili wewe mwenyewe utaangalia burudani. Itapigwa mpira mbungi kweli kweli. Yaani mwenyewe hata ukikaa huko unasema kweli leo kama vile ulivyoona Simba na Pamba watu walitoka pale wakasema leo kote tumeona burudani. Na Jumapili pia watu wataona burudani kama ile.
Kama ile ya sare.
Sare hakuna.
Si umesema kama Pamba?
Nimesema yani utaona burudani kwa sababu siku hiyo usiangalie tu sare. Wewe angalia mpira uliopigwa kwa sababu siku hiyo usiangalie sare. Wewe angalia burudani iliyokuwa inasambazwa pale.
Tunaangalia matokeo pia.
Matokeo yale matokeo ndio Azam anakula 3. Na kama Azam anakula 3, basi ndio nipige kidogo kidogo mpaka mimi nife.
Wanasema wamekuwa mshangazi kwa Azam.
Hakuna cha mshangazi yule mtoto muuni. Alafu yule mimi namtafuta sana yule. Na yule siku mimi kutana naye kwanza atachezea makofi sana yule. Wewe huwezi kuita Simba mshangazi. Hana akili. Sasa kwa maneno yako uta sisi mshangazi. Sasa Jumapili ndio tutaenda kumuonyesha kwamba mshangazi nani sisi na yeye.
Kwa hiyo sio mshangazi kwa Azam.
Sasa si sawa si mshangazi yule pale mtoto wa 2000.
Kwa nini wanakuita mshangazi?
Yule mtoto mshenzi tu. Yule nani yule? Mpumbavu sana anaita Simba mshangazi.
Kwa nini wewe unadhani kwa nini?
Si mchezo kwa sababu katupiga tarehe 7 ile ndo anasema si washangazi kwa sababu katufunga tarehe 7. Sasa nakwambia vipi hiyo tarehe 7 saba watu wanatupiga wachezaji wenyewe ndio walikuwa wakina nani hawa? Wakina nani hawa? Waliondoka.
Wakina Mukwala, wakina nani. Sasa wachezaji wale sasa hivi hamna pale Simba. Sasa hivi ukiangalia unakuta Chama karudi kama yule Chama jana karudi kama mtu mwenye miaka 18. Jana shule alikuwa anazozifanya. Chama karudi yule wa zamani. Umeelewa? Kuna wakina Libasegea unawaona watu wako kwenye fomu. Wote walikuwa wapo hao. Umeona au wapo. Yaani mimi nakwambia kabisa Azamu ile ya tarehe 7 sisi utatuambia kwa nini ulitufunga tarehe 7. Kazi unayo Jumapili.
Unasema?
Azamu kazi unayo Jumapili, hatukuachi salama wewe.
Azamu hii ya Ibenge.
Hamna timu mle. Sasa ile timu wewe na Yanga ile kutoka nao sare. Si timu ya ujanja ujanja na ile Azamu wenyewe. We timu siku ile na Yanga kwa sababu Yanga yenyewe amerudi nyuma kuzuia, Azamu unashindwa kupata goli.
Mbona ulishindwa kupata goli?
Kwa nani?
Kwa Yanga huyo ambaye unasema.
Sasa wewe nenda kaulize bodi ya ligi watakwambiaje? Watakwambia goli liko halali. Bodi ya ligi inasema goli halali. Sasa wapo unasema mimi sijapata goli.
Salum.
Alafu hii sasa tuomba tuheshimiane sometimes, kuna muda mwingine sisi watu tunavyozungumza habari za nani kusema kama sisi tumenyimwa goli ndio tukomasia kupata goli kwa Yanga. Hilo hisa tutagombana.
Sisi tunaangalia full time.
Mimi nakwambia tutagombana kweli.
Full time kwani ilikuwa ngapi ngapi?
Full time wapi? Full time wewe kauliza nani wale bodi ya ligi wanakwambia Simba na goli moja akapata, lakini tu ndio nataka kutupa zile pointi 3 na zile pointi 3 sisi tuendelee kuzidai tu.